Saa hizi kwa jina la rais, president wetu anaitwa William Samoei Ninawaamrisha, unasikia?
William Samoei Ruto. Hata ukitaka nimpigie simu saa hii.
Ninawaamrisha mtoke hapa saa hizi, na kama
Hatutoki.
Hapana.
mtatoka tutakuwa kwa
Madam, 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 madam.
saa hizi.
Hatutoki. Nimesema hivi.
Hatutoki.
Madam.
Ya OCPD unasema? Wambugu. Jamani. Lala.
Tumekuja kuangalia shamba zetu. Na saa hii kuambiwa tutoke hapa, hapa hatuwezi toka, lakini naomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni ya mwenye alichagua William Samoei Ruto. Wale walikuwa hapa, nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilibomolewa ya 4.2 million, na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday, kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana hatungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi, na curfew tumewekewa.
Bila court order.
For one, kama tumewekewa curfew na serikali, tungetoka nje kwa barabara tena pia tungestakiwa na curfew. Sababu na maana tumekosea sheria ya serikali. Tukavumilia, nyumba zikapomolewa, tukakimbia tukienda kotini. Hata wale walikuwa mamlakani, serikali iliyopita, wakawa hata wanatishia lawyer wetu ya kwamba ukienda kotini utapata shida. Saa hii kufika hapa, mimi kama chairman, kitu nilifanya, nilichukua jukumu, nikaenda kwa His Excellency the Deputy President Mr. William Ruto Samoei, nikampatia petition ile tuliweka kuchuru na ile maisha tulikuwa tunapitia. Nikasupply vitu zote, petition zote kwa all civil servants, senior officers, including the president himself, the outgoing president. Nikampatia petition, nikamwambia watu yako wanalala nje kwa baridi. Hii ni wakati wa corona ambao hata serikali ingeheshimu wananchi wake, wale wanalipa ushuru kwa serikali, hata kama wazazi wa serikali wanatembea na radio wanalipwa nazo.
Kama mama kama sisi, Mama Rachel, tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa. Kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu. Haki tunaomba ututetee na turudi kwa shamba yetu kama wamama. Wewe ni mama na uko na watoto kama sisi. Hebu oneni vile tunapata shida. Saa hizi nimeenda kusaidiwa mahali pa kukaa na nilikuwa na nyumba yangu. Haki tunaomba Mama Rachel na mama wa Vice President, haki tunaomba mtusaidie. Dorcas, tunaomba mtutetee.
Sababu yetu ya kutoa masi ilikuwa ni tukuingize ututetee. Huu ndio wakati wako wa kututetea. Na kama huwezi kututetea wakati kama huu, sisi hatuna shida na wewe. Sisi hatuna shida na wewe na hatutakutukana, maana sisi ni Wakristo. Hatuna nafasi ya kukutukana. Lakini ujue tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Masai wanatoka mbali huko, wanakuja kupiga watu mshale hapa. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia. Wengine wako na mishale kwa miguu. Na wewe uko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri. Tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Na uingie kiwanja. Na hatutaki Kasarani mtu muoga. Kuja kwa kiwanja.
Yes, good afternoon. My name is Paul Wambugu, Sub-County Police Commander, Njiru Sub-County, previously known as Kayole. Right now we are standing in Njiru land, where this morning we have lost two lives, and this is after a group that is claiming the land has already stormed in the said land and found several Maasais who are actually guarding the plots that belong to their owners. And in the process, they were able to corner the two, one from Maasai side and the other one from the other end, the attackers.
So right now we have two people who have lost life, and already the police are already on the ground. They have taken charge of the ground. There is nobody else who is here, and I want to call for the said attackers, the people who are storming the land that belongs to the owners. There is a procedure that ought to be followed. We have the legal way, and we don't entertain element of ruthlessness because what has happened, it should not happen in a Kenyan era at this hour. And we are promising that we shall do our level best. This area remain an area that requires total security. We shall not leave any stone unturned. Several people have been arrested, and they are going to be charged with various offenses relating to murder, malicious damage, causing disturbance, and so many other things that are going to be done to those who have been arrested. For those who are actually waiting there and looking at our cameras to get to know what is happening, the place we are going to secure it until we ensure that there is safetiness and security within. And if somebody has anything that warrants coming to attack each other, that is criminal in nature, but we shall not relent. Our DCI team are already on the ground. We are looking for those guys. Whether you have stolen something, it is good for you to return it back, or alternatively, when we get hold of you, because we have a system of conducting investigation properly, we are going to arrest you and you carry the cross. For all those who are involved coming in here, that is an offense. This is an area that belongs to the owners. And when you come and attack private properties, government property, you maliciously damage property, that is criminal. And that is my mandate. And I will not relent. I will not spare anybody. Whoever you are, I will not spare you. I will take you where you belong. And I expect the court will actually give justice. But you cannot allow people to kill each other. We cannot allow people to attack each other. There is procedures. Kenya is a country governed by rule of law, and it's too unfortunate that is happening, especially in Nairobi. And I would urge all the Kenyans within this end, let us support each other. If there is any problem that you get, let us communicate. We are there to ensure there is security, safetiness within our area. And that one can only be guaranteed by you, Kenyans, teaming us with us. Don't allow, if there is anywhere, you know, those items that have been stolen, they are hidden. Our numbers are on air. Please talk to us. We shall not, we have to go to those items that have been stolen, so that the Kenyans who have lost their property, they can get justice. If you have any video, any picture, we don't have any document provided to us to allow anybody to come and invade land belongs to anybody. And if somebody make a document and think that that document will deter us from doing our work, you are cheating yourself. It's only the court order, and I require that court order. If somebody has a court order, bring it. I don't have any problem. I will just do what is required of us, and then we give you the total support. If there is no court order, you are not justified to come in and start creating chaos within this area. And I'm cautioning you. You might be lucky, because if we face one-on-one, the law is very, very clear. I will deal with you squarely. The likely charges, they are quite a number. And I know the DCIs, they will do their work well. They have already embarked on investigation. Several offenses have been committed here. People have lost life. Structures have been demolished and destroyed. Others have been burned. Others have been maliciously damaged. And others have lost items. And all these, I'm asking whoever has been a victim in one way or another, you have to appear before us, get our number, communicate to us so that we can document. The people who are doing so, we are going to go for them.
We shall use all means possible to get them, and then we shall arraign them before court to face the full consequence of their acts. Because we are used to that, we require you as a witness, we require you to share with us so that we get to.
Kaguyo.
Fikiria taingia huyo mama mbuzi.
Lakini sasa zinakuja bila watu.
Kweli?
Hii itakuja hapa.
Hata ni mzuri ndio utampata.
Kama wakiamua sasa waangalie fingerprint. Sio Mkenya.
Yaani bwana, mtu anakukata kidole inaanguka chini na anaendelea kukukata.
Namwona lakini anaendelea.
Kuwahi kulikuwa na hiyo maji anapenda hiyo.